Mtu ambaye anatoa risiti feki na kwa mtu ambaye anapokea risiti feki, wote wamefanya makosa. Kwa mujibu wa sheria za nchi, adhabu zipo kali kabisa, kwa maana hayo ni makosa ya kugushi ambayo yanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini pia kwenye sheria zetu za kodi ya mapato tunazo adhabu. Adhabu hizo ni pamoja na kodi iliyosababishwa kupotea kwa kutolewa hizo risiti feki. Atakaopatikana na hatia, adhabu yake ni kuwa kodi hiyo atailipa mara mbili ya ile kodi iliyopaswa ilipo kutokana na risiti hiyo. Lakini pia ana adhabu ya kifungo, na hivi vinaweza vyote vikaenda sambamba endapo mtu huyo atapatikana na hatia kwa kutoa au kutumia risiti feki kwa ajili ya kukwepesha mapato ya serikali. Jambo moja la muhimu sana, ninaomba kutoa rai kwa wenzetu, watumishi wenzetu walioko kwenye taasisi za umma kwamba kufanya kodi ya zuio ni wajibu wa kisheria na wanapaswa kuutekeleza kwa mujibu wa sheria zinavyoelekeza, kwa sababu kodi ina umuhimu mkubwa kwa serikali. Kodi ndiyo inayoendesha serikali, lakini kodi ndiyo inayosababisha huduma mbalimbali serikali iweze kuzitoa kwenye jamii, kwa mfano afya, elimu, ujenzi wa mabarabara kwa maana ya miundombinu. Lakini kodi hiyo hiyo ndio inafanya hata sisi watumishi wa umma tuweze kupata stahiki zetu mbalimbali za kiutumishi ambazo serikali inapaswa kutupatia, zinatokana na kodi zenyewe. Kwa hiyo kuzuia au kuzuia hiyo kodi, kwa maana unasaidia serikali kukusanya kodi hiyo, kwa maana nyingine unafanya wajibu wako wa kiutumishi, lakini unafanya kitendo cha kizalendo kwa nchi yako.
Naitwa Mwalimu Kija Simoni Mabeo, mwenyekiti wa walimu wakuu wilaya ya Geita vijijini. Kama swali ulivyoliuliza kwamba inatokea wafanyabiashara wengine wanaandika risiti ambazo sio halali, ndicho kitu nilichojifunza leo kwenye mafunzo haya kwamba kumbe tunapofanya manunuzi tunatakiwa tuandikiwe risiti ambayo ni halali, ili kusudi napoandikiwa risiti halali, ili mfanyabiashara yule kwenye mauzo yake ionekane moja kwa moja naye amewajibika kulipa mapato.
Naitwa Mwalimu Labani Warioba LM, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Bugarahinga. Kuhusu semina hii ya ulipaji kodi nimejifunza, mwanzo nilikuwa sijui of course namna ambavyo mzabuni na mimi ninaye kwenda kumlipa yule jamaa yale makato yake stahiki, lakini kupitia semina hii sasa naweza kujua uhalisia kwamba sasa ni pesa gani ambayo inatakiwa ikatwe kwa mzabuni, aidha kwa bidhaa au kwa huduma anayoifanya, ili pesa hiyo kama kodi iende kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwenye.
Hiyo nadhani inakuwa ni kama anaibia nchi. Huyo mzabuni anakuwa anaibia nchi. Kiuhalisia mtu anatakiwa akatwe au alipe stahiki, na stahiki hizi zimepangwa, zipo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa anapokuwa analipa pungufu au kinyume na kile kinachostahiki, huyo ni mwizi, huyo ni mwizi, na anatakiwa achukuliwe hatua kali kwa maana ya kuhujumu uchumi wa nchi.